Yanga. Hatujui mbele kuna nini, lakini yeye mwenyewe anaonyesha mahaba makubwa na hii club. Huyu ni mchezaji ambaye mpaka sasa hivi sisi viongozi wenyewe wa Yanga tunajiuliza wakati tumezindua lile tawi kule Bamako Mali, huyu alichukua kadi au hakuchukua?
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.
Kwani mbuzi yuko wapi? Mlete mbuzi bana. Mlete isa mbuzi, jukwaa la kwake.
Shusheni mic kidogo, shusheni.
Hebu ngoja bana. Kwa jukwani kuna nini? Maana hii DR Day.
Kijana wako yule na wewe.
Nani yule?
Precious.
Ah, huyu Precious.
Ah.
Ng'ombe kwa na wasiwasi.
Funguo nimempa Zayana anayo. Vipi sha?
Shukrani.
Mama sana.
Mshukuru Mungu.
Kwema?
Kwema kabisa.
Bali shaka mimi siwezi kuojoa upo ndugu yangu.
Sawa.
Kasema kibinadamu kwa sababu hapana.
Nataka uninange? Ah.
Mimi na wewe ni watu tunaoheshimiana sana.
Sahihi kabisa.
Ulinikaribisha vizuri sana Babati, si ndio?
Sahihi, sahihi. Ndio.
Kule kwenu unajua mimi nimeoa kule.
Ah, okay. Sawa.
Kwa hiyo wewe ndugu yangu kabisa.
Nashukuru sana.
Mchezo umeuonaje kaka?
Mchezo ulikuwa mzuri. Timu ambayo ilistahili kushinda imeshinda, lakini timu ambayo imecheza vizuri zaidi ndio ambayo imepoteza mchezo. Kwa hiyo pongezi kwenu, lakini pongezi pia kwa wachezaji wetu. Wamewaonyesha kwamba Fountain Gate sio mchezo mchezo.
Kufungwa mbili.
Si unaona magoli yenyewe namna ambavyo yamepatikana. Yalikuwa ni magoli ya bahati kwenu, bahati mbaya kwetu. Kwa hiyo sisi tunaendelea kutengeneza timu yetu na kuna mtu tutakuja kumlipa hiki ambacho mmetufanya leo.
KMC au Mtibwa?
KMC tayari shambomoa.
Ah, basi. Kwa hiyo ushamaliza mahojiano.
Nishamaliza. Labda kama
Bwana waandishi hamna maswali kwa mbuzi.
Kinyonge sana mbuzi.
so kinyonge, unajua sisi tulitaka tuwaonyeshe watu quality yetu. Ally Kamwe mwanzo alikuwa ni mchambuzi. Mngempa na
Upupu vipi? Ulisema unawamwagia upupu bwana Isambuzi.
au pupu, unajua kidogo umeishia getini. Ulimwagika pale getini, lakini ilikuwa ni almanusura. Ilikuwa ni almanusura, vijana wamecheza mpira mzuri.
Sasa jana ungeongea kama hivi ungepungukiwa nini yani?
Asija nimeongeaje?
Umetoa mikuki mingi yani.
Alihitaji hifadhi akiba ya
Yule mtoto ambaye Chuga alitakiwa apige hat-trick imemuingiza dakika 10 za mwisho.
Ulikuwa ni mpango kazi, afu kidogo leo ameamka alikuwa anaumwa.
Alikuwa yuko sawa.
Kwa manake Boka, afu unajua kocha alikuwa na akili.
Malaria.
Tunakumbuka ile mechi ya kirafiki tumecheza hapa, alicheza na Boka.
Matokeo yalikuwaje?
Mlishinda 2-1 kwa bahati hivyo hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo leo mwalimu akaona da, huyu mtoto akaingia Boka watamzomea hapa sasa hivi. Kwa hiyo wakambadilisha position, Shabalala akabaki kule, Boka akaenda juu. Kwa hiyo hata ukienda kumuuliza Shabalala sasa hivi yule kijana vipi? Ananuka damu yani ananuka meno ya kung'ata watu shingo. Yani bado anatamani kuang'ata watu Chuga. Alafu ulisema unamjua, Chuga unamjua wewe, sio huyu.
Chuga mmemfundisha mpira, wewe umemjulia kazini.
Au ulikuwa
Hapana.
Mimi nilikuwa mwalimu wake.
mwalimu wake mwenyekiti?
Wakati mimi nachukua leseni B ya CAF, timu ambayo tulikuwa tunaifundisha pale Tanga, Chuga alikuwepo.
Sasa Chuga na huyu ni tofauti, ni version mpya kaka.
Sasa wewe umemkuta mimi nishampika, najua ubora wake.
Hii version mpya. Lakini niseme
Sikiliza bwana ndugu yangu, Manyara mbali.
nipo mjini kaka.
Unalala leo? Kwa hiyo timu inaondoka unalala.
Nipo mjini.
Ndio wale 10 niliosema. Kwa hiyo baki kusherehekea leo.
Sio kusherehekea. Kuna mipango tunatengeneza.
Nini? Mipango mingine. Ah, sawa basi
Mipango mingi.
Wanaanza kujitengua wenyewe wenyewe sasa.
sema. Timu unaiacha. Kwa hiyo timu unakuja nayo ikifungwa una ah, sawa.
Nabaki na timu yangu kaka. Nabaki na timu yangu. Tunatengeneza mifumo.
Bana, maswali kwa mbuzi wewe maisha.
Kwako mwenyekiti. Hutubia taifa tena, ashafungwa Isa.
Umeona kaka? Yaani wewe content yako dakika 2. Hawana maswali.
Da, mmenisikitisha sana.
Pole sana. Hii ndo unakomaa.
Ndo nakoma.
Ndo unakomaa. Hii timu imemfunga Farabati ujue.
Basi sawa mimi. Sahihi.
Kwa hiyo unakomaa mbili sio nyingi sana
Hapana, timu nzuri kaka. Nilikuwa namwambia bosi wako mmoja pale juu, anasema nyinyi mna bahati sana leo tumewafunga 2. Nikamwambia kaka, heshimu, umekutana na timu bora ya kuliko Farabati.
kuliko Farabati.
Sahihi kabisa.
Sawa.
Au hutaki kulikubali?
Watu wa Manyara si wanakuona?
Hapana, Fountain Gate ni bora kuliko Farabati na timu nyingine nyingi sana kwa hapa nyumbani.
Ndo unawawakilisha wewe sasa hapa. Watu wa Babati Manyara, huyu ndo kioo chenu, anasema kwamba Fountain ni bora kuliko Farabati.
Ni bora kuliko Farabati. Sahihi.
Kwa hiyo akija hata mzungu saizi atauliza huyu anatoka wapi? Anatoka Manyara. Safi.
Bwana, timu tunaona imefanya rotation kwa kiasi kikubwa, lakini haijateteleka popote na imepata ushindi wake clean kabisa wa mabao 2-0.
Yeah. Yeah. Kwanza mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata ushindi mzuri leo. Clean sheet ya kwanza kwa Jigi Msheri. Kapata Jigi Msheri kapata clean sheet yake ya kwanza.
Imsheri.
Amecheza leo Asinki, performance nzuri, na ambacho nilikuwa na wasiwasi nacho leo ni fatiki ya wachezaji. Yaani baada ya zile mechi mbili za Champions League plus safari ya kwenda na kurudi Algeria, nilikuwa na wasiwasi kweli leo na mchoko wa wachezaji kimwili, na mlikuwa mnaona namna ambavyo walikuwa wana struggle first half angalau kucheza kwenye intensity ya juu, lakini timu kubwa always ina deliver hata kwenye nyakati ngumu. Tumekuwa na kiwango cha katikati leo, lakini tumeweza kushinda vizuri, tumepata pia na clean sheet yetu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu hilo. Hivi Diarra akishaanza kuokota?
Tayari
Bado
Bado anaokota.
kule bado anaendelea kuokota.
yule kule anazunguka uwanja.
Cha kwanza kimejaa kibegi. Cha kwanza kimejaa.
Begi la kwanza limejaa, begi la pili limefunguliwa sasa hivi. Sichezi mbali na Diarra
Hapo hapo kwa Diarra mwenyekiti, inakuwa ni ngumu kiasi gani kuendelea kubakia ama kusalia na mchezaji kama Djigui Diarra mwenye kiwango kikubwa?
Au Diarra unajua ana miaka mingine miwili huyu.
Mbeleni.
Msije mkaa mnaongea tu mkafikiri vipi.
Kumbe sio leo wala kesho.
Sio wa leo sio wa kesho. Ana miaka mingine miwili hapa Yanga. Yupo sana huyu. Msimu huu uishe na ujao pia uishe. Muda mrefu sana yupo hapa.
Lakini hakuna watu ambao wanapenyeza penyeza mipira huko kwa chance.
Hasa mahaba kama haya ambayo anapewa na mashabiki wa Yanga kama hivi, ndugu yangu, atacheza mpira wapi? Anapenda, yani kila mtu anapenda kucheza Yanga Afrika, kila mchezaji anapenda kubaki Yanga. Hatujui mbele kuna nini, lakini yeye mwenyewe anaonyesha mahaba makubwa na hii club. Huyu ni mchezaji ambaye mpaka sasa hivi sisi viongozi wenyewe wa Yanga tunajiuliza wakati tumezindua lile tawi kule Bamako Mali, huyu alichukua kadi au hakuchukua? Sisi wenyewe tunamuona anacheza kwenye hii timu, mahaba yake yako juu kama mzee Mpili hivi, anapambania kweli timu yetu. Kwa hiyo sioni kama Djigui Diarra ataondoka Yanga hivi karibuni.
Ali hapo hapo kwenye upande wa kuishi vizuri na wachezaji, tumeona pia Aziz Ki alikuwepo hapa.
Sioni. Yeah.
Ndio humo humo kwenye kuishi na wachezaji vizuri.
Yes. Azizi amekuja leo kwenye mechi, lakini pia alikuja kutembelea timu kule Gymkhana kwenye mazoezi. Alitrain kidogo peke yake, lakini na mliona kwenye zile clip kuna neno moja alimwambia Shabalala kwamba kaa muda mrefu kidogo Yanga, nitakuja tuendeleze jambo letu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anafanya vizuri huko aliko Wydad, lakini bado hajasahau nyumbani. Bado Yanga Afrika ni sehemu yake na anatamani kuendelea kubakia hapa, kuendelea kurudi hapa, kuendelea kuitumikia timu yetu. Mbona maswali yenu leo marahisi rahisi hivi yani?
Kwenye
Maswali mepesi mepesi.
Bwana, watu tayari huko washasema su.
Maswali ya TBC Taifa, hayo maneno sasa.
watu
Hata
Washasema su
washaanza kukujibu.
maswali ya TBC Taifa ukweli na uhakika.
na su ya Ronaldo imepigwa.
Tena amepiga su tatu.
Nimeona clip ya kaka yangu Thabiti Zakaria. Lakini kitu ambacho hamjakiona nimemuonyesha mtu mmoja tu. Mwenyezi Mungu ni shahidi. Huyu Jadu ndio nimemuonyesha. Nyie mmeona akiruka kama Ronaldo. Su, hamjaona message aliyonitumia.
Message nzito ametumia.
Amenitumia message nzito jana akiniambia kwamba kama uniheshimu mimi, yani yeye Zaka, basi niheshimu umri wake. Mtu ambaye sasa hivi anaweza kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kikatiba umri ule. Nikamwambia kaka, basi nimechutama, sitatoa picha wala message. Lakini nimeonyesha mtu mmoja kwa ajili tu ya ushahidi baadaye. Ikitokea nimetangulia mbele za haki, Zaka endelea kubisha, Jadu atautoa huo ushahidi. Kwa hiyo siri anayo Jadu sasa hivi, muulizeni.
Maanake amekukabia kwa juu.
Amenitumia message kwamba kama uniheshimu mimi, basi heshimu umri wangu. Na Zaka ni 55 sio 56 sasa hivi. Ni umri mkubwa shehe. Zaka anakimbizana na uhuru wa Tanganyika. Sasa hapo ile basi kaka siendelei tena. Nikafunga mjadala. Kwa hiyo bwana nimefunga mjadala, nimemheshimu Zaka.
Leo imeniuma sana, bilioni 10, milioni 10 nimeikosa.
Tena ya kwako na ya mwenyekiti.
Niliipigia mahesabu.
Ukitaka kujua Zaka mjanja mjanja, wewe nikaongeza na mtu mwingine pale.
Mwenyekiti.
Kamtaja na mwenyekiti ili sasa kesi iwe kubwa. Bana tuende kwenye mechi saa 1 sasa hivi, si ndio? Tuaini.
Lakini nikikumbuka ulisema hapa katikati Jasusi alikupa
Hapa katikati kabla ligi haijasimama. Sio na haraka. Sasa bodi ya ligi wananitoa jamani.
Maliza. Asante sana jamani.
Ngoja ni muaidi hela nikachukua hela.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.